Karibu katika maktaba ya kale niliyoachiwa na babu yangu kama urithi wa pekee miaka mingi iliyopita. Usishangae, humu ndani kuna simulizi nyingi za kufurahisha na kusikitisha pia. Hivyo kaa kwa kutulia ni kusimulia hadithi mojawapo kutoka maktaba ya kale. Naitwa Mwanaupwa na hii ni Ubunifu Media. Usisahau kusubscribe ili uweze kusikiliza makala zetu zaidi. Umewahi kumsikia binadamu aliyefahamika kwa jina la Garrincha? Ndiye huyu unayemuona pichani. Kuna baadhi ya vitabu ni nadra sana kusoma kurasa zote kwa sauti. Kitabu cha Garrincha kina hadithi yenye mwisho wa kuchukiza sana. Ni kama simulizi nzuri ambayo mwishoni mhusika mkuu aliugua uenda wazimu. Wahafidhina wa Brazil mpaka leo inaamini hakuna kipaji kama Garrincha. Lakini hii wamegoma kusema popote kwa sababu ni ukweli usio na manufaa kwa vizazi vilivyopo. Ina maana gani kipaji kwenye mwili usio na nidhamu? Ni nini ukubwa wa ufundi kwenye kichwa kisichojali kuhusu kesho yake? Garrincha ni anguko la siri la mpira wa Brazil. Ni kama mwanafunzi anayefanya vizuri darasani, lakini mtaani ni mwizi. Uwezo mkubwa uwanjani, nje akamaliza maisha yake kwa kufilisika, mlevi mbwa. Kule Brazil, Garrincha anatazamika kama mchezaji bora na sio mwanadamu bora nje ya uwanja. Alikuwa zaidi ya Pele, Ronaldinho na hata Ronaldo de Lima. Lakini kwa nini wa Brazil wameificha hii kurasa? Ngoja nikueleze machache kuhusu Garrincha. Alikuwa ni fundi wa soka aliyebarikiwa kipaji kikubwa sana, haijawahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu. Historia ya maisha yake ilianza tarehe 28 Oktoba mwaka 1933 pale mzee Amaro Francisco Santos na mkewe Maria Caroline dos Santos walipobarikiwa kupata mtoto wa kiume, wakampa jina Manuel Francisco dos Santos maarufu kama Garrincha. Wakati Garrincha anazaliwa, mguu wake wa kulia ulikuwa mrefu kwa sentimita 6 kuliko wa kushoto. Hali hiyo ilipelekea madaktari kumtabiria kuwa asingeweza kuwa mwanasoka kutokana na maumbile yake madogo. Mwaka 1953, akiwa na miaka 19 pekee, Garrincha alichezea Botafogo mchezo wake wa kwanza wa mashindano. Wale waliomtabiria kuwa hawezi kucheza soka wakaukumbuka. Mpaka anajiunga na Botafogo tayari Garrincha alikuwa ameoa akiwa na umri wa miaka 18 tu. Akiwa na kikosi cha Botafogo katika msimu wake wa kwanza, alifanya vizuri lakini hakujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kilichoshiriki fainali za kombe la dunia mwaka 1954 kutokana na timu hiyo kusheheni nyota wengi wenye uwezo mkubwa. Mwaka 1957 Garrincha alikuwa na mwaka mzuri sana baada ya kuifungia Botafogo mabao 20 katika michezo 26. Kitendo hicho kilimfanya kocha wa timu ya taifa ya Brazil kwa wakati huo Vicente Feola kumjumuisha katika kikosi cha wanaume 23 waliotoa kombe la dunia mwaka 1958, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya taifa la Brazil. Katika fainali hizo zilizofanyika nchini Sweden, Garrincha hakucheza michezo miwili ya mwanzo dhidi ya Austria na England. Alisubiri mpaka mchezo dhidi ya USSR kuchezea Brazil mchezo wake wa kwanza wa kombe la dunia. Baada ya kuaminiwa na kocha wake kwenye mechi ngumu dhidi ya USSR iliyokuwa inapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, Garrincha hakumwangusha kocha Feola. Alicheza kwa kiwango bora sana ambacho hakiwezi kusahaulika kamwe. Mchezo huo ulileta dakika tatu bora za muda wote katika historia ya mpira wa miguu. Baada ya Garrincha kukusanya kijiji na kumpasia Vava aliyeipatia Brazil bao la kuongoza dakika ya 3 ya mchezo. Katika mchezo huo pia dunia ilishuhudia kwa mara ya kwanza Pele na Garrincha wakianza kwa pamoja katika kikosi cha Brazil. Nyota hao waliiongoza Brazil Kushinda kombe la dunia mara mbili miaka 1958 na 1962, huku wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kutokupoteza mchezo wowote waliocheza pamoja. Garrincha aliichezea Brazili michezo 50 huku akipoteza mchezo mmoja kwa kipindi cha miaka 11 kabla ya rekodi yake kuvunjwa mwaka 1966 katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini England, ambapo Brazil ilikubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Hungary, mchezo uliochezwa katika dimba la Goodison Park. Mwaka 1973 akiwa na miaka 40, Garrincha alitangaza rasmi kustaafu soka. Mchezo wa kumuaga ulifanyika Desemba 19 mwaka 1973 katika uwanja wa Maracana. Mechi hiyo iliwahusisha wakongwe wa Brazil dhidi ya kikosi cha FIFA. Mechi hiyo ilihudhuriwa na zaidi ya mashabiki 131,000. Licha ya kufanya vizuri uwanjani, maisha ya Garrincha nje ya uwanja yalikuwa na visa vingi vya ajabu kutokana na ulevi uliopindukia. Aprili 1969, akiwa amelewa chakari, alisababisha ajali ya gari iliyopelekea kifo cha mama mkwe wake. Katika maisha yake ya mahusiano, alimuoa Naira Marquez mwaka 1952 kabla ya kutengana naye mwaka 1965. Mwaka mmoja baadaye akaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki wa samba Elza Soares, naye wakatengana. Inasemekana Garrincha alizaa watoto zaidi ya 14 katika maisha yake. Baada ya drama nyingi za maisha ya ulevi uliopindukia uliopelekea Garrincha kufilisika kiuchumi, alifariki dunia Januari 20 mwaka 1983 akiwa na umri wa miaka 49. Dunia ilizima kwa muda, furaha ya Brazil iliondoka na kipaji chake. Maelfu ya watu walijitokeza kumzika Garrincha aliyekuwa kipenzi cha wapenda soka. Ni miaka 41 imepita tangu kifo cha Garrincha. Taifa la Brazil bado halijapata kushuhudia mchezaji mwenye kipaji kama chake. Sio Romario, Ronaldo de Lima, Ricardo Kaka, Ronaldinho wala Neymar Jr ambao wanafikia nusu ya kipaji cha Garrincha, mchawi wa soka aliyewafanya mabeki wa timu pinzani waonekane sio kitu. Beki wa zamani wa Wales, Mel Hopkins, aliwahi kusema Garrincha ni zaidi ya Pele. Ndiyo, unabisha. The greatest of all time, Pele, enzi za uhai wake aliwahi kunukuliwa akisema Garrincha ni mchezaji wa ajabu sana, angeweza kufanya mambo kwa kutumia mpira ambao mwingine asingeweza kuyafanya. Huyo ndiye Garrincha, jina lake likiwa na maana ya joy of people, yaani furaha ya watu. Licha ya kufa kifo cha aibu kwa ulevi uliopindukia, bado wa Brazil walimsamehe mchawi wao. Asante kwa kusikiliza.